Hali gani mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, popote pale ambapo unaendelea kufuatilia matangazo yetu na kusogezea taarifa kuhusiana na walaji wa muhogo. Hivi munalijua hili kwa kina? Mnamo mwaka 1860 Robert Burke na William Wills walifahamika kwa kuongoza msafara wa kwanza barani Ulaya ambao ulijulikana Australia yote. Msafara huo haukwenda vizuri kutokana na uongozi mbaya na mipango isiyokuwa na utaratibu pamoja na mikosi. Wakati wa kurudi, wasafiri hao walipata changamoto ya chakula na kutokuwa na maji ya kutosha. Hali hiyo ya kukwama jangwani bila chakula iliwapelekea kutengeneza chakula ambacho walijua ni sumu, lakini walikuwa hawana njia nyingine ya kuendelea kuishi. Ngamia wote walikuwa wanakufa kwa sababu hawakuwa tena na chakula cha kuwapa, na walikuwa wanajaribu tu ili waweze kupona iwezekanavyo kutokana na njaa. Wanakijiji wa eneo hilo la Yandruwandha walikuwa wanaishi licha ya hali ya eneo hilo kuwa katika hali hiyo. Wenyeji waliwapa keki ambazo zimetengenezwa na unga wa muhogo. Njaa za wasafiri hao Burke, Wills pamoja na King ziliwafanya kutokuwa na jinsi zaidi ya kula kwa sababu walikuwa wameishiwa nguvu kabisa. King ndiyo msafiri pekee aliyetarajiwa kupona baada ya miezi kadhaa, ambapo msaada ulifika kutoka Ulaya. Chakula kilichowafanya kupona jangwani kilifanya watu wafanye utafiti na udadisi zaidi. Chakula hicho hicho cha muhogo mtu hawezi kusema kuwa ni sumu katika nchi nyingi za Afrika. Ni kweli? Naam, wakulima barani Afrika wanalima zao hilo kwa ajili ya chakula na biashara. Ingawa hata hivyo, baadhi ya maeneo nchini Tanzania na baadhi ya makabila huwa ni mwiko kwao kula muhogo kwa madai kuwa ni sumu. Nchini Tanzania, wenyeji wa Kilimanjaro wa kabila la Wachaga wamekuwa wakidai kuwa chakula hicho ni sumu na hivyo kuwa na utamaduni wa kutokula mihogo kabisa. Lakini siku za hivi karibuni hali imeanza kubadilika pia kwao. Ni sisi Wachaga wa mjini hapa Dar es Salaam ndio tunakula mihogo, lakini asili yetu tangu enzi na enzi huwa hatuli mihogo kwetu kwa sababu tunaamini ya kuwa ni sumu. Mwisho wa kumnukuu Mtanzania mmoja mwenye asili ya Uchaga akieleza. Mihogo ni chakula ambacho kina virutubisho vingi kwa afya ya binadamu kama vitamin pamoja na madini. Kuna mihogo ambayo ni mitamu na ambayo ni michungu. Utofauti wa muhogo wenye sumu na usiokuwa na sumu utategemea eneo ambalo zao hilo limekuzwa. Mihogo inaliwa kama chakula katika nchi zinazoendelea peke yake. Tangu mnamo mwaka 1984 zao hilo limekuwa kwa kasi mno barani Afrika, tofauti na mabara mengine. Bei ya mihogo katika soko la kimataifa imekuwa kutokana na ongezeko la uhitaji wa bidhaa ambazo zinaweza kutengenezwa kutokana na zao hilo, huku wengine wakiamini kuwa mihogo kuwa dawa vile vile. Mfano, jijini Dar es Salaam mihogo imekuwa ikiuzwa mibichi barabarani, na takriban nchi 39 za Afrika zinalima zao hili la kuanzia Madagascar, Senegal na asilimia 70 ya maeneo ya Nigeria, DRC pamoja na Tanzania. Nchi hizo zinazalisha mihogo kama chakula na wanajipatia kipato kwa kilimo cha miezi 12 na wengine mpaka 24. Nchi nyingine za Afrika zinazolima mihogo kwa wingi ni Msumbiji, Uganda, Angola pamoja na Cameroon. Kuna namna yake ya kuondoa sumu katika mizizi ya mihogo, ambapo mnamo mwaka 1981 mjini Nampula kutoka Swedish, Hans Rosling alisema kuwa watu wengi walifika hospitalini kwa ajili ya matibabu kwa sababu walikuwa wamepooza. Ilidaiwa kuwa ni ugonjwa wa polio, ingawa dalili zake hazikuwahi kuandikwa katika kitabu, lakini sababu za kuugua kwao kulitokana na mihogo. Barani Afrika, mihogo ilianza kuliwa katika karne ya 17 mara tu baada ya watu kuelewa kanuni za ulimaji wake. Naam, hivyo ndivyo ilivyo, na bila shaka una nafasi ya kuniandikia komenti yako kupitia comment section hapo chini kuhusiana basi na zao hili la muhogo. Leo nimekujuza na natumai umelifahamu kwa kina. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.